Kweli tunashukuru sana kwa kufika, na vile vile kama vile tulikuwa tunachunga kwa hamu sana bageni yetu yenyewe watatufikia.
Hapa ni tarafani Fizi katika makao makuu ya tarafa ya Fizi ambako Rehani Mpenda Mbula, mgombea katika ubunge wa jimbo nambari 108, ikiwa ni rasmi Rehani Mpenda Mbula pamoja na timu kampeni yake wameweza kuzindua rasmi kampeni zao ndani ya tarafa la Fizi, na hapa ndiyo mwanzo kabisa.
Nawaza iko hapa nyuma yangu, nyinyi mnawaona mbele yenu. Ya kwanza, kama tunawafurahia ingekuwa mzuri, kwanza tuwachapie makofi. Ndio maana kila mmoja hapa atasimama anajieleza gisi iko na anatuambia kazi ambayo anakia tuletea na habari ambayo tuko nayo yenyewe wanatuletea.
Kama walivyosema wahenga, siku zote injili huanzia Yerusalemu, na kampeni imezinduliwa rasmi nyumbani kwao Rehani Mpenda Mbula.
Ese. Ese. Ebalo. Ebalo. Asante kwa majina, naitwa Miambo Ntumbe Elvis. Kwenye kazi
Naunga bato ela oya nani?
Miambo Ntumbe Elvis. Mimi hilo ndilo jina langu, nakaa Baraka. Kwenye kazi hii mimi nilifanya kazi ya kutuma vyeti au dossier za bakandida provinciaux kuingiza museni. Ndio maana tulipata ile manimero fulani fulani nimero fulani ile kwenye hiyo chama yetu ya AMP ni mimi nilifanya ese. Na pamoja na hiyo chama chetu pale kinaitwa AMP, Amarche pour le Progrès, ndio hiyo. Lakini hicho ni chama ambacho kimefanywa kwa uundwaji wa vyama vingi, kwa lugha ya Kimombo wanasema regroupement politique. Hiyo AMP imepatikana kwenye regroupement politique inaitwa AADD. AADD, Alliance des Alliés pour la démocratie et le développement. Alliance des Alliés pour la démocratie et le développement. Mgombea wetu, lakini tumebahatika kutembelewa na wakubwa zaidi. Tuna hapa mkuu wa kampeni ya Honorable Mbula Mpenda Rehani, yule ambaye kabisa ndio technicien, atajua hapa tutafanya hivi, pale tutafanya vile, pale tutapeleka hiki, kule nako tutafanya vile. Tuko naye hapa, mwenyewe atajitambulisha na baadaye atatambulisha wale wengine. Ese Ebalo. Karibu.
Ese. Ese. Bon, na nafikiri kuliko tutende bebembe notenda Kiswahili. Eh? Kiswahili ile plus mieux juu telewana vizuri sana. Ile Joshua Rajab Kiza Kabonga ni directeur wa campagne ya Bwana Rehani Mpenda Mbula. Ese.
Ebalo.
Ese. Ebalo. Kama twachwano Fizi ano tole ya botombi tombi bwa territoire ya Fizi. Na ano i wabuna Mbembe. Ndio maana nasema kwamba ekipe ambayo niko nayo hapa ndio ekipe ya kampani ya Bwana Rehani Mbula. Na usi directeur wa president wa selile ya Fizi alitupa taarifa kwamba tayari hapa kuna kikao ambacho kitafanyika cha watoto wa Fizi kwa ajili ya kuzungumza namna gani wataweza kuwa pamoja na mgombea wetu ambaye ni Bwana Rehani Mpenda Mbula. Nafikiri nimero yake mnajua?
Ndio.
Msee witi?
Oui.
Sawa. Tukasema kwamba sie kama ekipe ya kampani hatutabakia nyuma, tunatakiwa tufike pia Fizi juu ya pia kubaasiste muirenyo. Na ndio maana kutoka Baraka na leo tuko hapa Fizi. Kitu ambacho tutapenda sana kutoka kwenu ni ile watoto wa Fizi kujua kwamba nyuma yenu huko mtoto wenu, kijana wenu ambaye anapenda kuchanger mode de vie ya territoire ya Fizi. Na nimero ambayo inaweza kuchanger mode de vie ya territoire ya Fizi haiko nyingine isipokuwa ni numero 108.
Merci.
Hiyo pekee.
Sitapenda kuchukua muda kwa nizungumzie nini ambacho tuko tunafanya, nini ambacho Rehani amefanya kwa ajili ya territoire ya Fizi. Hii yote Premier Suppléant atakuja kuzungumzia, lakini kabla hajafika hapa tunatakiwa tuwe makini sana wakati tunakwenda kufanya hii maétapes ya uchaguzi. Tunajua uchaguzi uko na facteurs mingi sana, na hizi facteurs mingi sana naomba kwanza hiyo hapo. Voilà. Hii picha ya Rehani Mpenda Mbula nafikiri inaweza kawa iko ni mgeni kwa wamoja hapa, lakini mkiona mtaona kwamba ni kijana ambaye anaweza kutusaidia sisi tarafa la Fizi. Vijana, wa mama, wa baba ambao wote tumekutana hapa, hatutakuwa na muda wa kupoteza kusema kwamba kura zetu tuzipeleke sehemu nyingine. Ni jambo la hatari sana na ni jambo ambalo pia litaturudisha sisi nyuma. Ili kutaka kuinua taifa na kutaka kuinua territoire ya Fizi, tunatakiwa tufanye choix ambayo iko clair na choix ambayo itatusaidia juu ya développement durable ya Fizi. Kwa hiyo kuko facts ambazo tutazizungumzia hapa, Suppléant atakuja kuzijazia, ambazo mkizisikia mtakuwa convaincu na kusema kwamba huyu mtu tukimpa nafasi atatusaidia kesho. Kwa hiyo ndugu zangu wa Fizi, hili ni opportunité kubwa sana kwetu. Sisi wote ni watoto wa Fizi na tuko na envie ya kuona développement ya Fizi ambayo ni ya kudumu inaendelea. Kazi za député provincial tunazijua na pia député national pia tunazijua, na kila mtu iko na utashi wake kwanza ambao anaweza kufanya antake binadamu wa kwao kwamba hapa ni kwetu, nifanye hiki juu ya développement ya kwetu. Kwa hiyo na siku ya leo tunakuja hapa Fizi, ni nyumbani, na ndo tunakuja kuzindua kampeni yetu rasmi ya Bwana Rehani Mpenda Mbula. Tuliona ni vizuri sana pia tuanzie hapa Fizi. Abenu ese.
Ebalo.
Ese.
Ebalo.
Ebalo.
Nabene nayo.
Mumkaribishe mtoto wenu Rehani Mpenda Mbula kwa makofi tafadhali.
Benu ese. Ebalo. Nike naso mchungwe hapo ni bengine. Kiniki walitenda mebembe mpaka watu wa manyu. Ali bashikiungwe bembe.
Mie niko.
Ni wewe tu. Okay, tutazungumza katika lugha ya Kiswahili. Kwa jina naitwa Lwambula Ntoki Augustin. Najua wengi wananifahamia hapa Fizi kwa sababu kijiji chetu cha Fizi nimewahi kuishi hapa miaka mingi. Kama kuna kuwaka ESP hapa Fizi, ESP Baraka. Mimi ndio nakuwaka na maexamen wanafunzi wa mingi hapa Malike. Leo tunasikia hapa nimaliza ESP Baraka hapa. Mimi ndio nilikuwa nakuya hapa na maexamen, nalala kule kusitea wa Malikia, tunatembea tembea Mfizi. Sasa kwa siku ya leo tunakuja juu ya kampani ya ndugu yetu, mtoto wetu Rehani Mpenda Mbula. Ni mtoto wa Fizi. Rehani Mpenda Mbula ni mtoto wa hapa Fizi. Yaani nasema baba yake kwa Fizi, mama yake anaishi hapa Fizi. Sisi sote ni watoto wa Fizi. Lakini Rehani Mpenda hapa Fizi sana tena ndio kwao. Yaani kampani inaanzia munyumba ya Rehani Mpenda Mbula. Sasa ndugu yetu huyu ni mtetezi wetu. Ndugu yetu Mpenda Rehani iko na vision moya munene sana. Labda mnaweza kusikia wengine wanapita hapa kwetu Fizi. Wanawaambia mimi nitawajengea kilalo. Mimi nitafanya kile. Mimi nitawageuza hiki hivi. Député kazi yake sio kujenga kilalo. Député kazi yake sio kupatia watu pesa barabarani. Député kazi yake sio kuja hapa t-shirt kamata, chapeau kamata, sio kazi ya député. Yaani mtu akija kama ule anakuja kupatia chapeau yake, unamchagua juu ya chapeau. Kisha kwenda sema nimpatie chapeau yangu ndio nichagua. Na binaisha pale. Mais un député ni mtu anakutetelea wewe. Un député ni jicho ya raia. Un député ni kinywa ya raia. Ndio maana kuna wale mavacances parlementaires anashuka huku, anatembea, anasikia vile sisi tunasema pendekezo zetu, anazibeba kule. Wadepute ndio wanaunda masheria. Na ndugu yetu siku ni nyingi aliona watu wananyanyaswa, watu wanaishi vibaya, akasema kwa nini mimi mtoto wa Fizi nisikose kugombea na mimi nitetelee raia yetu ya Fizi? Ndio ndugu yetu numero 108. Tutakuwa na slogan moya kama nasema operation tuna créer 108.
Si.
Operation 108.
Sawa.
Operation 108. Okay, itakuwa slogan yetu. Hata mko barabara sema operation.
Merci, merci, merci. Ushapita, ushapita.
Sasa ndugu yetu yuko na vision mzuri, vision munene.
En tout cas, merci sana.
Anasema hivi, kama tukimchagua tukiwa pamoja na yeye, operation 108, kitu cha kwanza, sio tunaishi hapa Fizi, tuko na masomo, tuko na hospitali, na utakuta vitu vingi tunavikosa ndani ya hospitali. Kila mtu anasema Kongo tuna mali nyingi, oro mingi mukera, me oro zenyewe hakuna kitu.
Hazionekani.
Watu wanakosa viatu, watu wanalala njaa, me tuna mali nyingi. Sasa yeye atakuwa mtetezi wetu, honorable wetu. Kazi ya kwanza atatutetelea mambo kuhusu shule. Suna president wetu, president de la Republique Fatshi Beton. Tuliishi siku nyingi hapa kwetu, hatuwa tunajua kama mtoto anaweza soma ku primaire bila kulipa.
Ndio.
Mais leo tunaishi. Yeye ndio maana sio ndio president wetu Fatshi Beton.
Uli tuisha mu transfer kabisa.
Huyu ndio president wetu. Yaani president wetu tachagula. Yaani wewe kuchagula ndugu honorable Mpenda Rehani Mpenda Mbula.
Ngulu.
Tunachagula ku national Muliki Eri Sango. Ndio parti Muliki Eri Sango.
Mu
Tena mtoto hapa kwetu Fizi wa pale kwa majengo.
numéro combien?
Numero 75. Na ku presidence tuko na Fatshi Beton.
Double mandat.
Beton. Vision yake honorable wetu anasema hivi, tumchagule kwa sababu atatutetea mambo kuhusu shule. Yaani hii programu ya gratuite itaendelea, watazidi kuitetea kule na watoto wetu watazidi kusoma masomo ya bure. Serikali itagharamia gharama zote na watasoma tena masomo mzuri. Ingine ya pili, honorable wetu alisema hivi, taxes ziko mingi, watatetelea raia ya Fizi juu ya mataxi. Unaweza penda jenga nyumba saa hii, utakuta service za leta zinakuya urbanisme, habitat, cadastre, unashindwa hata kujenga. Sasa kazi yake atafanya sana, atafanya nguvu zote kutetea raia juu vyote mataxi biishe, na kama havitaishi ulia kulipa 1000 francs, wanasema na utalipa sasa 200 francs, uke raia isikie kama inapumua. Ila isema tukao watafanya nguvu kama tunamchagua. Ndio maana tunastahili tumchague wa vijana wenye nguvu. Huu ni kijana chupavu, anatupenda, ana mawazo mazuri, wasitudanganye wengine. Ule hivi akupatia kitu na waambia mtu akifika hapa Fizi na franga akakuja franga, mkimchagua juu ya franga kisha kwenda mtaona franga mlikulaka, mlikula franga ya kuwatesa. Tena mnarudilia kitu cha zamani cha Kabila. Operation Sawiti! Operation Sawiti! Okay. Si. No, 108 ndio numero yetu. Tulisema 108. Hata kunyumba useme alituambia kule operation 108. Mama yake anaishi Fizi, baba yake anaishi hapa kwetu Fizi, na injili inaanza nzuri Yerusalemu. Na ku makanisa, na ku masomo, baseme kule député wetu tachagula ku province ni numero 108. Rehani Mpenda Mbula. Député wetu ku province ndio huyu. Operation 108. Donc namalizia kwa pale. Kama kuna swali mtauliza na pia tutajibia na equipe. Asante sana.
Ese. Ese.